Kaenda United Nations kwenda kusema. Niliomba visa kwa Marekani hapa. Waingereza walikuwa hawataki niende, lakini kwa sababu ni United Nations hatimaye akakubali. Wagang up wa Marekani wakanipa visa, wakanipangia visa ile nikae within a given number of blocks from the security, from the United Nations. Ni visa ya mtaani. Marekani hawa ni hawa hawa au ni wengine? Mimi mbona bado ni yule yule. Wenzetu hao wameshabadilika. Lumumba was a popular leader. Alichaguliwa na watu. He was very popular. Nani alimtoa? Nasikia siku leo hii nimesikia. Leo hii sijui nimesikia au nimesoma na ndani katika magazeti yenu kwamba Marekani wamemwambia Nguza hawatasupport serikali yake ikiwa bado ina uhusiano na Mobutu. Lakini nani alimweka Mobutu pale? Walimweka Marekani. Mobutu aliwekwa na Marekani pale, analindwa na Marekani pale mpaka leo. Nani alikuwa anaweka kina Marcos? Nani aliweweka? Watu wa Philippines? Allende alichaguliwa katika uchaguzi. Allende wa Chile alichaguliwa katika uchaguzi free democratic elections. Aliuawa na nani? Sasa mimi sipendi mambo haya ya kudanganywa danganywa hivi. Sasa nilimaliza hilo basi, ngoja nijaribu nione kama nitasemaje. Mimi nasema Waafrika lazima waangalie sana. Mweke very careful. You got to be very careful. Kama ziko haja nyumbani za kuleta mabadiliko, basi tulete mabadiliko nyumbani. Tuone wenyewe, tusiwe kama wajinga hivi alafu tuache kuleta mabadiliko, na mabadiliko yanatakiwa na hali yetu ya nyumbani. Lakini msisikilize sana hawa rafiki zangu wa nje hao. Mtafanya makosa makubwa kabisa kabisa. Hawa mabeberu interest yao ni viongozi watakao wasaidia katika masilahi yao katika Afrika. Wamekuwa nao crop moja ya vibaraka, sasa inawaletea aibu kidogo, kazi yake imekwisha hiyo. Hicho kizazi cha vibaraka hao kinakwisha. Wanatafuta kizazi cha vibaraka.